Hiki kwa falsafa ya mdarisi. Falsafa ya leo ni shairi ambalo nimeliandika mimi, Malenga wa Mlimani, shairi ambalo linatoa hekima kwa watoto. Wanangu makinikeni, sikio mtoe nta, niwajuvye kulikoni, yenu adabu kunata. Sirikabi uchangani, ukubwani ni matata. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Wakubwa muwatiini ili baraka kupata, ndimi chafu ambaeni, pakeni zenu mafuta. Mpatacho kinaini, siwe waja wa kuteta. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Mkanywapo kanyikeni, mundokeeni utata. Msinune mashavuni, moyoni sijenge tuta. Daima tambasamuni, majonzi yatawapita. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Mimbarini mfikeni, ya kiroho mtapata. Mola naye msakeni, msije mkalamwata. Wito wake msihini, itikia kikuita. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Kuwa wema msidhani, fidiaye mtapata. Mkono wenye hisani, walimwengu huukata. Nyoyo zenu zikazeni, mradi wema kukita. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Kuiga msiigeni, malimwengu ya kupita. Yapisheni yapiteni, mjikuje la uta. Kwa makini chunguzeni, bila nyoyo kuwatuta. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Sawazisha zenu fani, shikana bila kusita. Kama umbu faneni, gawaneni mkipata. Nina yenu mweshimuni, duniani kawaleta. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Bidii mzitieni, ufanisi mtapata. Bidii za masomoni, balaa msijevuta. Bidii kutofitini, kinolewacho hupata. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Tahadhari natoeni, nilosema kutombeza. Hatua zenu pigeni, mkimenya za mfuata. Nafika tamatini, wosia wangu na hata. Wanangu ninawasuta, mawaidha sikieni. Naam, mtazamaji, kwa wiki hii hiyo ndiyo falsafa ya mdarisi. Tunatoa mawaidha hapa, nasaha na wosia kwa wadogo wetu. Kurudi hapa studioni, kawaida yetu ni kwamba kipindi hiki hatukipigi kivyetu, ila huwa tunashirikisha wadau kutoka maeneo tofauti tofauti hapa nchini na vile vile kutoka hirimu tofauti tofauti, si wale ambao ni chipukizi, si wale ambao wamekwisha kubobea. Na leo kwenye kikao ninao chipukizi, hawa si wengine bali wananiambia kwamba ni wanahabari chipukizi, wanahabari wanagenzi, wote wawili kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya. Karibu nami kabisa ninaye Grace Kadhanje. Karibu sana kwenye kikao. Asante sana. Vile vile ninaye Quinto Wafula.
Naam.
Unasikia ndiye mjanja wa jiji kwa lika lake. Mwanahabari mwanagenzi huyu kutoka chuo kikuu cha MKU.
Naam.
Karibuni sana kwenye Ulingo wa Kiswahili.
Nashukuru sana.
Dhika kuzima?
Kuzima sana.
Aha.
Naam.
Sasa na uchipukizi wenu na ulimbukeni wenu, wajua nasikia Waswahili wanasema kwamba limbukeni hana siri. Najua sasa mmetangaza kote mitaani kwamba tupo runingani. Watu watazame, natumai kwamba wanatazama wenzenu kutoka pale MKU, vile vile wanatazama na kadhalika.
Naam.
Na asanteni sana kwa kufika. Ninawavulieni kofia kwa juhudi zenu za kukuza Kiswahili pale chuoni na hata nje ya chuo, ikichukuliwa kwamba wengi wanakipiga dafrau Kiswahili.
Naam.
Nitaanza nayo mtoto wa kike. Naona nguo umevalia $70. He? Huogopi hii Nairobi?
Nitaanza nawe labda kwa mtu ambaye angetaka kujua huyu Grace Kathanje ni nani. Grace Kathanje katokea wapi, kazaliwa wapi, labda masomo iwapo kwa bahati nzuri au bahati mbaya ulisoma, ukapitia wapi shule ya msingi, shule ya sekondari na labda shughuli ambazo unazifanya kwa sasa. Naam.
Naam, shukran. Grace Kathanje ni mwanahabari chipukizi ambaye nasoma katika chuo kikuu cha Mount Kenya.
Aha.
Mimi nimekuwa nikisoma katika shule ya msingi ya Mwaroni huko Pwani.
Aha.
Nikarudia tena kusonga mbele, nikaendelea shule ya upili ya Lulu ya wasichana, bado iko huko Pwani.
Bado uko pwani. Aha.
Nikasema sitaki kusoma Pwani tena sasa.
Uje Nairobi usumbue wengine.
Nitoke huko nikaelekea maeneo ya Chuka kule Meru.
Ehe. Aha. Ah.
Nikafanya stashahada ya wanahabari ambapo pia huko nilikuwa nikishiriki katika fani za ushairi katika kazi yangu hiyo ya wanahabari.
Ehe. Aha. Mhm. Na kabla labda hatujafika hapo, maadamu nisingetaka uondokee hili, tunataka kukufahamu. Ndiposa tukifukuzwa Nairobi tujue pa kwenda kule pwani, tuseme kwamba tuna marafiki zetu eneo fulani pwani.
Kabisa.
Labda ukazaliwa pwani haswa eneo lipi?
Diani, nilizaliwa Diani.
Diani. Ah, katika familia ya nani na nani hawa?
Mamangu mzazi anaitwa Mary Murugi, alafu babangu mzazi anaitwa Raphael Mbuba.
Ehe. Ehe. Waambie uko hewani sasa, uwatumie salamu angalau.
Na ndugu zangu pia wale wasichana, na mmoja mkubwa ambao ni mkubwa wangu, alafu na wadogo zangu ambao ni watatu.
Ehe. Wadogo wakubwa. Ehe. Naam. Asante sana. Nitakuwa nikirejea kwako unaambia haya mapenzi yako na Kiswahili yalianzia wapi, yalitoka wapi, kwa sababu ninajua kwamba ukiona chochote kile kinaelea bila shaka kiliundwa kwa wakati fulani.
Kimeundwa kabisa.
Quinto Wafula.
Naam, sijambo.
Vipi kaka, ujambo? Mambo mazuri eh?
Mambo mazuri, mafua mafua tu, lakini tunashukuru Mungu.
Aha. Ehe.
Mm.
Haina neno, mafua utapata afueni.
Aha, bila shaka.
Aha, vile vile kwa mtu ambaye hajatangamana au mtu ambaye hajamwona Quinto Wafula, angetaka kujua Quinto Wafula ni nani, kazaliwa wapi, kasoma wapi, kwa bahati nzuri au mbaya, na kwa sasa anapiga shughuli gani?
Naam.
Quinto Wafula ni nani?
Mhm. Naam, Quinto Wafula ni mwanahabari, mwanagenzi, vile vile mwanahabari chipukizi.
Eh. Eh.
Mimi nilizaliwa katika kaunti ya Busia, kaunti ndogo ya Nambale, na nikasomea kuanzia chekechea hadi darasa la 8, shule ya msingi ya Nambale Urban inapatikana kule kule.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Kisha shule ya upili nikaenda shule ya upili ya Mtakatifu Thomas wa Aquinas, St. Thomas Aquinas, Madende pale shule ya upili.
Ehe.
Kisha baada ya hapo sasa nikajipata mjini kuendeleza taaluma ya wanahabari.
Ehe. Aha.
Naam.
Wajua watu wa kutoka magharibi, kina Quinto wakikoseko kutuma salamu pwana itakuwa balaa. Kipindi kitarudiwa. Wazazi nyumbani labda na mabingwa wengine ambao wanakutazama, hususan wale ambao ulisoma nao na hawakuchangamkia Kiswahili kama ulivyochangamkia wewe. Salamu kwao.
Naam, kwa hivyo mtazamaji, wale ambao mnatazama kutoka kaunti nambari 040, kaunti ya Busia.
Mhm.
Mimi Quinto Wafula hapa, niko hapa ndani ya runinga bora zaidi, runinga zaidi ya runinga. Hii ni TV 47 katika kipindi zaidi ya kipindi Ulingo wa Kiswahili.
Naam.
Ni msalimu mamangu pale Ruth Ipogir kutoka kule Teso.
Ehe.
Vile vile ni msalimu babangu Mark Odhiambo yuko kule kule Nambale. Vile vile ni Mluya kutoka sasa papo.
Aha, ninapenda sana jinsi ambavyo mtoto wa kiume hapa Kiswahili kinamtoka, inaridhisha, inavutia.
Naam, ninapotoka.
Raha sana kakangu.
Nashukuru sana.
Nirudi kwako binti.
Naam.
Mapenzi haya yako na Kiswahili yalianzia wapi? Ama ulianza kuvichokoza chokoza vitoto vya kiume ukiwa darasa la 8 kwa kuandika vijibarua vya Kiswahili?
La hasha.
Ehe, ulianzia wapi? Najua wewe ni wa kanisa.
Mapenzi yangu ya Kiswahili yalianzia pale shule ya, sijui niseme chekechea ama ni kwa sababu nimezaliwa Pwani. Unajua watu wengi wanasema watu wa kutoka Pwani Kiswahili chao.
Aha. Ehe.
So masomo yangu, upenzi wangu wa Kiswahili ulianza pale katika shule ya msingi.
Mhm.
Nilikuwa nikipenda sana hasa kuandika zile insha, kuandika ushairi nikiwa pale shule.
Aha.
Nilikuwa nafanya shughuli hiyo. Sasa ni jambo ambalo limekuwa liko ndani yangu.
Na sana sana mimi hupenda hata nikiwa katika kuzungumza huku nje na watu, mimi hupenda kuzungumza Kiswahili.
Aha. Hapo ndipo raha yako ilianzia. Je, na labda wale ambao walikushika mkononi, nasikia Uswahilini wanasema kwamba eti mbwa wa msasi mkali ni mkali pia.
Raha yangu
Labda wewe ulikuwa mbwa wa msasi fulani ambaye alikuwa mkali, labda walimu, wazazi, msukumo, hata marafiki au hata kutazama tu wengine.
kabisa.
Wajua baadhi yetu kwa mfano, mimi huwa naambia watu kwamba mimi mapenzi yangu ya Kiswahili yalitokana tu na kumtazama mwalimu wangu siku hizo nikiwa katika shule ya upili, Profesa Ilibe Mwangi. Akiingia darasani tu akianza kuchambua riwaya ilikuwa inaitwa Kisima cha Giningi, ninapata mshawasha sana, ningetaka sana kusema Kiswahili kama huyu bingwa. Nikajipata nimejituma sana. Sijui wewe ni nani huyu ambaye alikushawishi akakupa msukumo wa kutaka sana kujua Kiswahili, kwa sababu ninajua kwamba wapo waliozaliwa pwani ila si Waswahili kama ulivyo.
Ndivyo. Ndivyo kabisa, hapo umesema ukweli. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa akiitwa Mr. Cairo.
Mr. Cairo.
Mr. Cairo pale shule ya Mwaroni. Alafu pia alikuwa ni Mkikuyu, lakini kile Kiswahili chake ambacho alikuwa akizungumza ni Kiswahili cha kuridhisha.
Ehe. Ehe.
Mashallah, Kiswahili kizuri zaidi ambacho ukisikiza pia wewe mwenyewe unatamani kuwa kama yeye.
Ehe. Aha. Ah, ukimwona mpe salamu, mwambie mbegu aliyopanda imekwisha kunawiri, ndio hii inatesa Nairobi. Quinto, mapenzi haya yalitoka wapi ya Kiswahili?
Naam. Mapenzi ya Kiswahili niseme yalianza kuchipuka pale nikiwa shule ya upili. Katika masuala na wanahabari, hapo ndipo niliona kwamba ninaweza nikafanya bora katika lugha ashirafu ya Kiswahili.
Aha.
Kwa hiyo pale namkumbuka kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Tony Murunga, mwalimu wa Kiswahili pale, na yeye ndiye alihakikisha kwamba ninaboresha ubora wangu katika lugha ya Kiswahili. Vile vile tunaye Madam Gentrix ambaye alikuwa kila siku anajua jinsi ambavyo ninaendelea. Wakati ambapo tungefanya mjarabu pale shuleni, baada ya mjarabu huo angenitafuta mimi mwenyewe aniulize mbona sijapata yote, na aniulize hayo majibu niliyoweka ambayo yeye hakufunza niliyatoa wapi. Alikuwa ananifuatilia sana ajue jinsi ambavyo ninaendelea. Kwa hivyo hapo ndipo nikashikilia sana lugha ya Kiswahili, lakini bado sikuwa bado nimeingia sana nikiwa pale shule ya upili. Sasa baada ya kuingia chuo kikuu kule MKU, hapo ndipo mapenzi sasa yakaanza kunoga. Mapenzi yakaanza sasa kuwa mapenzi zaidi ya mapenzi pale, na hapo nikaanzisha kipindi cha Kiswahili ambacho mimi sasa hivi ninahodha ndani ya redio yetu kule MKU ambayo huwa mbashara kule Facebook.
Aha. Ehe.
Hapo ndipo nikaendelea vile vile kusikiza vipindi vya Kiswahili ambavyo
Redio hii ya MKU labda inaitwaje kwa mtazamaji ambaye angetaka kujua na kusikilize?
naam, yaitwa MKU Online Radio, ambayo hukua mbashara Alhamisi na Ijumaa pale kwenye akaunti ya Facebook ya MKU Journalism Club, ambapo ni wanahabari chipukizi ambao wanapiga kazi pale kufanya uzalishaji, utangazaji na masuala yote.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Ni wanahabari chipukizi wale ambao wanasomea hapo ndio wanafanya kazi hapo.
Aha.
Naam.
Sasa Quinto Wafula yuko hewani wakati upi?
Quinto Wafula sasa hivi angekuwa hewani katika kipindi Dafina ya Lugha.
Ehe. Aha.
Dafina ya Lugha ni kipindi ambacho tunawaita wale ambao watakuja ili wawafunze wasikilizaji wetu Kiswahili, kuweza kuchanganua masuala kadhaa. Na tunasema kwamba ni ulingo wa kufunzana, manake sisi pia hatujajua Kiswahili chote.
Aha. Aha. Ni kweli hayupo mbingwa wa mabingwa, si sote tunasoma.
Naam. Kwa hivyo pale tunawaalika walimu ambao wanakuja, tunafunzana lugha ya Kiswahili. Vile vile wanafunzi ambao wamebobea katika lugha hii ya sharafu wanakuja pale na tunafunzana lugha ya Kiswahili.
Ehe. Ehe.
Naam, sasa hapo mapenzi yakaendelea tu kusikiza vipindi vya Kiswahili, redio na vile vile katika runinga, hapo mambo yakawa jinsi yalivyo.
Umesema vizuri sana ukasema kwamba yupo mwalimu ambaye alikusaidia kuboresha ule ubora wako, na nimesikia kakangu anaitwa Timothy Omusikoyo Sumba siku zote uniambia kwamba bora ni bora ikiboreshwa.
Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Labda nikuulize dadangu mdogo, nikuulize kwa sasa ni nani huyo katika ulingo wa Kiswahili ambaye huwa unamtazama ama unapenda sana kumfuata ili nawe pia upate kujifunza mawili matatu?
Naam.
Mimi mwenyewe ni mshabiki wa kila mmoja, mradi tu unasema Kiswahili kwa ufasaha wake, mradi tu we ni mtetezi wa lugha hii ya sharafu ya Kiswahili, mimi hupenda sana. Na ninajua kwamba ninasoma mengi hata kutoka kwa chipukizi. Kama tulivyosema awali ni kwamba hayupo mbingwa wa mabingwa, sisi sote tunafanya nini? Sisi sote tunasoma.
Naam.
Sasa nani huyo ambaye siku zote unapenda sana kumfuata, kumsikiliza na kadhalika?
Mimi katika kipindi hiki cha Ulingo wa Kiswahili huwa nakutazama sana. Nakutazama na kufuatilia pale kwenye YouTube.
Hata kama sura haikuridhishi unafuata tu.
Haangalii sura.
Haangalii sura, anasikiliza anaojiri.
Ujumbe.
Tunasikiliza ujumbe, hatuangalii sura. Naam. Alafu pia nilikuwa nikisikiza Ali Kauleni Hassan.
Yuko hapa tu upande wa pili hapa.
Nasikiza kipindi chake sana asubuhi na Kiswahili.
Nitamwambia ajitokeze apige picha nawe. Usitoke jijini bure.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Na haswa wakati ambapo unasikiliza vipindi kama hivi vya Kiswahili, ninajua wewe ni mwanahabari na ndio maana labda unafuata sana wanahabari. Wajua ukitaka kumvua pweza lazima upatikane wapi? Lazima uwe pwani kule. Huwezi ukawa unataka kumvua pweza na uko kule juu milimani.
Lazima uwe baharini.
Si
Naam.
Lazima uwe.
inasema kwamba wavuvi wa pweza hupatana mwambani.
Naam.
Kwa hivyo ni kwa nini ama ni nini hiki ambacho huwa unapenda sana kusikiliza katika vipindi vya Kiswahili?
Napenda yale mahojiano, hasa yale mahojiano ya mtaani kule.
Aha. Ehe.
Ile, kwa kimombo wanasema vox pop.
Ehe. Ah.
Kwa sababu wanapenda nikikaa najua kwamba kuna watu kule nje ambao pia wanaelewa Kiswahili. Sasa hilo ni jambo ambalo lanifurahisha mimi mwenyewe katika kipindi cha Quinto cha Dafina ya Lugha, huwa nafika kule na okota yale mahojiano mimi mwenyewe, kisha namletea Quinto alafu tunapeperusha pale hewani.
Ah. Mm. Ehe, dafina ya lugha. Ah. Ehe. Aha. Aha.
Sasa hilo ni jambo ambalo linanitia nguvu kila siku kwamba kuna watu huku nje, kuna vijana huku nje ambao bado wanakipenda Kiswahili, wanakienzi Kiswahili.
Vizuri sana. Atakuwa akiingia katika kipindi cha pili kijana chipukizi pia anaitwa Nelson Mweleza ambaye anafanya vile unavyofanya wewe. Yeye hapa katika kipindi hiki cha Ulingo wa Kiswahili anafanya kitengo ambacho kinaitwa Kamusi Mtaani. Yeye naye anakimbia huko mitaani, ana misamiati hapo, anauliza Wakenya, je, wajua mkunga ni nani? Unasikia wakieleza, wengine wapate, wengine wasipate, na tukipatana hapa kwenye kipindi basi tunajaribu kuchanganua na kupambanua msamiati huo. Raha sana kusikia hilo. Huenda ikawa kwamba kwa sababu mimi miaka nayo ndio hii imenitafuna, nitakapofungasha virago vyangu nikatafuta mkongonjo nikaondoka, mtakuwa mnaingia ulingoni.
Naam.
Quinto, nani huyu ambaye unapenda sana kumfuata?
Naam.
Kipi hiki ambacho unapenda sana kusikiliza au ni kipi hiki ambacho unafanya ili kukuza weledi wako katika lugha hii ya sharafu ya Kiswahili?
Labda nianze na yule ambaye alinitambulisha ama alinifanya nikaanza kupenda wanahabari.
Naam.
Kuna huyu mwanahabari anaitwa Dalmas Sakali.
Ehe.
Sasa hivi ni mwanahabari bado katika runinga fulani huku nchini, na yeye ndiye aliyenipa sana motisha kila wakati ningetazama anavyosoma habari na jinsi ambavyo anafanya mambo, nikawa nimependa sana, nimependezwa sana kufuatilia kipindi ambacho alikuwa vile vile anafanya cha kukuza Kiswahili.
Naam. Mhm. Rafiki yangu sana huyo Mbingwa. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo nikaanza kupenda lugha sherafu ya Kiswahili. Na vile vile jinsi dadangu amesema Ali Hassan Kauleni, nilianza kumfuatilia nikiwa mchanga sana, na ni kakangu ndiye aliyenipa motisha ya kufuatilia hicho kipindi kila Jumamosi wakati
Mhm. Ehe. Nyinyi watoto mmezaliwa juzi. Mhm.
kila Jumamosi wakati tungeenda kule shambani lazima angebeba redio.
Ehe. Badala ya kwenda kulima mnaenda kumsikiliza Hassan.
Si tunasikiza wakati tunalima.
Nitamwita Hassan aone wadudu wake.
Kwa hiyo hapo nikaanza kuwa na motisha ya kufuatilia sana.
Ehe.
Na hapo nikawa nafuatilia sana Hassan jinsi ambavyo anafanya mambo yake pale katika kipindi pale. Sasa hivi hata bado Bahari ya Elimu nafuatilia sana kusikia jinsi ambavyo anafanya mambo hayo ya wanahabari. Kwa hiyo Hassan na vile vile wanahabari ni wengi, manake nimekuzwa na wengi sana.
Aha.
Ni wengi sana, japo mmoja atakuzaa lakini wengi sana watakukuza, watakulea.
Watakulea.
Kwa hivyo ni wengi sana ambao wamenilea kufikia sasa hivi, hata orodha ndefu sana, muda hautotosha nikianza kuwataja.
Mhm. Ni kweli.
Naam.
Umuhimu wa Kiswahili katika vyuo vyetu. Ninajua kwamba masomo mengi tu sana ambayo yanafunzwa katika vyuo yanafunzwa kwa kutumia lugha ya King'eng'e, lakini ninajua vile vile Kiswahili kina nafasi yake. Kando na wale ambao wanasomea taaluma inayohusu Kiswahili au masuala ya Kiswahili, ninajua hata wengine wanafanya masuala ya Kiswahili kwa sababu ninajua kama pale vyuoni pana michezo ya kuigiza. Siku zangu hizo nikifanya kazi pale MKU, lakini katika idara ya masuala ya ukaguzi wa hesabu za ndani na taratibu za chuoni, ninakumbuka kwamba tulikuwa Natunga mashairi yanatumika katika michezo ya kuigiza, yanatumika katika tamasha za muziki. Sijui chuo kikuu cha Mount Kenya, nasikia huwa anasema kwamba ati Mount Kenya ndicho chuo na vingine. Ati Kenya kuna vyuo viwili, MKU na vingine.
Mount Kenya kisha vingine.
Na vingine.
Naam.
Ah, vizuri sana, hata nyinyi mnashikilia kauli hiyo eh?
Naam, ni kweli.
Aha, ni kipi hiki ambacho kinafanyika pale MKU? Kwa sababu nyinyi najua mnapita pita hapa mkitaka kujua Kiswahili kinakuzwa papi, ndiposa mjiingize hapo, kwa sababu nyinyi ni wakereketwa katika ulingo huo.
Naam.
Kipi kinafanyika pale MKU katika kukuza na kuendeleza Kiswahili?
Naam, naam.
Grace.
Pale katika shule MKU, chuo kikuu cha MKU, kuna chama cha Kiswahili.
Aha.
Kuna chama cha Kiswahili ambacho kwa sasa kinaendelea kukua.
Ehe. Ehe.
Quinto akiwa mmoja wao, yuko pale ndani, mimi pia.
Ah. Ehe. Ehe.
Na ni shughuli nyingi tu ambazo tunaziendeleza katika kile chama ili kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wako pale shuleni wanakielewa Kiswahili, wale ambao wana hamu ya kujua Kiswahili.
Mhm. Mhm. Ehe. Ni wanachama sasa ni kina nani? Ni mwanafunzi yeyote yule ambaye ana ilhamu ya kujua Kiswahili, au ni lazima uwe mwanahabari au uwe mwanataaluma katika masuala ya Kiswahili ndiposa ujiunge na chuo, ujiunge na chama hiki?
La hasha.
Ehe.
Mwanachama ni mwanafunzi yote ambaye ana hamu ya kujua kile Kiswahili.
Ehe.
Ukitaka kujifunza Kiswahili, misamiati ya Kiswahili na lakini sana sana huwa tunaangazia wale wanahabari kwa sababu wao wako na ile nitaisemaje sasa?
Mhm. Mm.
Yaani ule kuwa na ule ueledi, kuelewa kile Kiswahili.
Ehe.
Kwa maana wanasema ukijua lugha katika kule kuzungumza, kujieleza kama mwanahabari ni jambo ambalo lafaa kutiliwa kipaumbele.
Ehe. Ah, bila shaka, kwa sababu wajua mwanahabari silaha yake akienda vitani au akienda kazini, jembe lake ni lugha. Kwa sababu umekwenda huko kuripoti, unaripoti aidha kwa Kiswahili au King'eng'e au hata lugha mama kwa wale ambao wanaripotia stesheni ambazo zinatumia lugha zetu za kiasili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima uwe na lugha yenyewe. Na sijui kama nyinyi watoto mlozaliwa juzi kama mnazijua lugha zenu za mama.
Ndio.
Mnazijua?
Ndio.
Ama mnababanya babanya, mnang'ang'ana ng'ang'ana tu kujaribu. Sasa itakuwa bahati mbaya sana Quinto. Iwapo utakosa kuelewa Kiluhya, halafu ukose kuelewa Kiswahili, halafu ukose kuelewa Kizungu. Sasa sijui itakuwaje. Afadhali basi hata uende ukajifunze lugha ya ishara, kwa sababu kuna majukumu ambayo yanatekelezwa kupitia lugha ya nini? Lugha ya ishara.
Ya ishara.
Niambie Quinto, katika chama hiki cha Kiswahili MKU, ni shughuli gani ambazo huwa mnazipiga na huwa mnakutana labda lini na mara ngapi, na ni vipi ambavyo huwa mnajaribu kukuza Kiswahili hiki labda kwa wanafunzi mkaleta mabingwa ambao labda wanaelewa kidogo wakatangamana na wanafunzi na kadhalika. Shughuli gani ambazo mnazipiga hapo?
Naam, katika chama cha Kiswahili tuna shughuli vile vile kama tunakuwa na mijadala na kwanza tunapatana kila Alhamisi kuanzia saa 8 hadi saa 10 kila Alhamisi.
Ahe. Ahe. Aha.
Kwa hiyo pale tunakuwa na mijadala ambayo tunazungumza, na wengi sana wa wanachama wa chama hiki cha Kiswahili ni walimu wa Kiswahili.
Aha.
Ndio wengi sana wanahabari wanadhani kumbe wanajua Kiswahili.
Aha. Kumbe
Vile vile wengi wanajua, so wanasema
yavumaye baharini papa, eh? Kumbe wengine wapo.
Naam, kwa hivyo wengi ni walimu na tunawaalika vile vile walimu ambao wanakuja kuzungumza na walimu wengine, lakini lazima wanahabari wawe wapo, manake wanahabari ni walimu, manake sisi tuwafunza ulimwengu mzima.
Ehe. Naam, bila shaka.
Sisi ni naam. Kwa hiyo vile vile tunawaalika wageni kama kaka ama ndugu yangu mkubwa, sijui nimuite ndugu ama babangu, Timothy Omsikoyo.
Muskoni babayo miaka imemtafuna sana.
Ni babangu huyo. Kwa hiyo yeye ameshakuwa pale, vile vile kakangu mkubwa sana Victor Mulama ameshakuwa pale kuzungumza na wao.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo tunawaita wale ambao wanakuja kutoa ushauri na nasaha kwa wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Tunakuwa na mijadala, vile vile tunakuwa na katika mikutano yetu kuna tu kutumbuiza wale ambao Wale ambao wanatunga mashairi, wanatueleza ueledi wao katika kutunga. Vile vile wale ambao ni waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Kiswahili, vile vile tunawapa fursa kuweza kuonesha talanta zao.
Aha. Aha.
Naam.
Na hivi ni kina nani wasimamizi wa chama hiki? Ama ni nyinyi tu? Wajaja wa jiji? Nyinyi ni wanachama tu.
Sisi ni wanachama, tukienda pale sisi ni wanachama.
Wajua ninaona kwamba mnauelewa sana wa kile ambacho kinatukia, mpaka nikawa ninadhani kwamba hapa ninasema na mwenyekiti na naibu mwenyekiti.
La hasha.
La, la, la.
Lazima iwe kwamba chama kimeshika kasi sana. Iwapo mwanachama anauelewa huu, je, nao viongozi si ni moto wa kuotea mbali?
Naam. Moto wa kuotea mbali.
Moto kuotea mbali.
Inatia raha kweli kweli.
Naam.
Grace, kama mtu binafsi unadhani Kiswahili kina nafasi gani katika vyuo vyetu? Kwa sababu ninajua kwamba wengi katika umri wenu wanataka sana kusema kwa lugha mseto na kadhalika. Na ukisikika ukisema kwa Kiswahili wengine wanadhani kwamba umeanza kutia kiburi, au wengine hata udhani kwamba ni vile kwamba huelewi Kizungu. Sijui kama mtu binafsi unadhani Kiswahili kina nafasi gani katika hivi vyuo vyetu?
Naam. Mimi Kiswahili kwanza huwa sijui nisemeje, maana Kiswahili wanakipenda na wanasikia vibaya sana kwa kuwa katika vyuo vikuu sana sana huwa wanafunza kwa lugha ya Kimombo.
Ehe.
Ni chuo kimoja tu ambacho niliona wako na kipengele ama ni unit, wanasema unit ambao wanaifunza kwa lugha ya Kiswahili. Inaitwa Kiswahili for Writers.
Kiswahili for Writers.
Kuna English for Writers lakini hawana ile Kiswahili for Writers katika vyuo vikuu ambapo wanafunza wanahabari.
Labda nikukate Karima kidogo dadangu kwamba umenikumbusha alivyosema ndugu yangu Jasper Odimu wakati fulani, huyu ni mwalimu, huyu ni mwanasheria, mwanagenzi. Akasema wakati umekwisha kuandia kwamba wanafunzi wote katika taaluma tofauti tofauti wafunzwe Kiswahili cha mawasiliano katika taaluma zao. Iwapo kwa mfano ni mwanasheria, ni wakili, afunzwe Kiswahili for lawyers. Kwa sababu msamiati ambao anatumia akiwa kule mahakamani na anawakilisha watu ambao ni wasemaji wa kawaida, watu wa kutoka kule Busia ambao labda Kizungu si siku zote wanatumia Kizungu, lakini wajua kwamba Kiswahili hata nikienda mahali popote, hata nimpate nyanya mkongwe, nitasema naye kwa Kiswahili, nitaomba maji atanipa maji. Lakini niombe kwa Kizungu, aisee, nitakufa kwa kiu. Kwa hivyo akawa anasema kwamba wakati umekwisha kuandia. Iwapo tunazungumza kuhusu wahasibu, tuwe na Kiswahili for accountants, kwa sababu wao wanapiga hesabu zao, wanatumia watumizi ambao ni wananchi tu wa kawaida.
Naam.
Endelea na samahani sana kwa kukukata Karima.
Naam. Sasa Kiswahili pale shuleni kina nafasi ambapo ingekuwa sisi kama wanafunzi wa wanahabari tungekuwa tunafunzwa kwa lugha ya Kiswahili ingependeza zaidi. So kwa sababu ya kwamba pale shuleni huwa ni lugha ya Kimombo ambayo imetiliwa mkazo.
Ehe.
Kiswahili hakijapewa kipaumbele, hakijapewa kipaumbele kabisa. Kumaanisha kwamba nafasi ipo ya Kiswahili ya kwamba wale wanahabari wakipatiwa ile na wakifunzwa kwa lugha ya Kiswahili itakuwa inapendeza zaidi. Alafu pia wale katika zile shughuli, sherehe, katika zile tamasha
Zifanyike pia kwa Kiswahili.
zifanyike kwa lugha ya Kiswahili. Maana hata ukiangalia ile mipangilio huwa imepangwa kwa Kimombo na sio wote kama wakati wa sherehe gani kubwa, wakati wa mahafali.
Ehe. Ehe. Mahafali hivi pale chuoni. Ninaomba ushikilie hapo dadangu, nitarejea kwako umalizie kauli hiyo. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Ulingo wa Kiswahili. Ni kipindi ambacho kinakuza Kiswahili kwa kuwashirikisha wadau kutoka maeneo tofauti tofauti hapa nchini na hata ughaibuni na watu wa marika yote. Tutakwenda mapumzikoni leo, tunasema na dadangu mdogo hapa Grace Karanje, na hali kadhalika ninaye Quinto Wafula, wote wanahabari wanagenzi kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Wanachanganua na kudadavua makuzi ya Kiswahili na dhima ya Kiswahili katika vyuo vikuu. Mimi ni nahodha wako wa siku zote Wabogo Yusuf. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporudi tutarudi na kitengo chetu cha Kamusi Mtaani. Nelson Mweleza Atakuwa nasi jukwani na ananiarifu kwamba leo tutakuwa tukilenga watu na kazi zao. Kadhalika tutakuwa tukipata mengi kutoka kwa wageni wetu. Usicheze mbali. Mapumzikoni, hiki ni kipindi cha Ulingo wa Kiswahili. Mimi ni nahodha wako wa siku zote, Mdarisi Wambugu Yusuf. Leo ninasema na chipukizi, ninaye Grace Kadhanje na hali kadhalika Quinto Wafula kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Katika awamu hii sasa tunamkaribisha huyu kaketu mdogo Nelson Mweleza na kitengo chetu cha Kamusi Mtaani.
Naam.
Kaka, hali vipi?
Hali shwari.
Tangu wiki jana ninashangaa kama bado upo ofisini, sijakuona.
Mimi nipo shughuli za hapa na pale. Shughuli ni nyingi lakini najikaza.
Ehe.
Ndio hali ya maisha.
Safi sana.
Naam.
Karibu sana. Ulikuwa umeniarifu hapo awali kwamba leo tunazungumzia au tunalenga msamiati wa watu na kazi zao.
Naam.
Wakenya wanasemaje kule mitaani?
Kule mitaani Wakenya wanajitahidi, niliwauliza huu msamiati wa watu na kazi zao.
Ehe. Ehe.
Wengi wakapata, wengi wakanoa, lakini ni jukumu letu leo hii tuwafunze.
Ehe. Asante sana. Tusikilize kidogo Wakenya wanasema nini kuhusu msamiati huu wa watu na kazi zao. Mwelekezi wangu nadhani kwamba video hiyo ipo tayari. Tusikilize.
Naam, hii ni TV47 na kipindi hewani ni Kamusi Mtaani. Hujambo na karibu mtazamaji, tujifunze Kiswahili. Je, unaufahamu? Jina langu ni Nelson Mwareza.
Tarishi ni nani? Tarishi.
Tarishi. Tarishi ni nani? Tarishi ni mtu wa barua ama ni nani? Mtu wa barua.
Huu msamiati wa tarishi, kulingana nami, huyu ni secretary ambaye anakuwa kwa afisi, yani ni ule mtu official.
Tarishi. Tarishi ni anayehesabu pesa benki.
Tarishi. Tarishi sijui ni kifaa kama mkongojo wa mzee hivi. Ndo hayo tu.
Bawabu. Bawabu kulingana nami ni guard ama soja. In Kikamba we call them Asosianzoma.
Alafu kuna bawabu ama hayo neno gani? Bawabu. Huyu ni watchman, rahisi sana hii. Bawabu, mtu wa kuchunga chunga, kuangalia mchana ama usiku.
Bawabu. Bawabu hiyo ni ya kale. Bawabu ile ya kale, ya kale.
Bawabu tunaweza sema kama mgoja kifo, watchman hivi, kitu kama watchman hivi, soja hivyo.
Bawabu. Pia imenichanganya kidogo.
Topasi ni mtu wa kuosha choo.
Topasi. Hii topasi Hii ni kama pasi tu. Pasi, yeah?
Topas. He. Wow, mambo mazito haya.
Topasi. Kulingana nami topasi, hebu tuseme labda mpiga pasi. I'm not very sure, like mpiga pasi, eh? Ndo hivyo.
Machinga nimekwambia kama mawe ya kujengea. Hii ya kisasa.
Kulingana nami machinga ni mawe yanayotelekezwa kando ya chungu, yale matatu, kuna yale matatu ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ukipachika chungu juu, yale mawe yanaishikilia hiyo chungu.
Machinga, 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 machinga. Si machine.
Naam, ndizo kauli za Wakenya kuhusu msamiati wa watu na kazi zao. Mweleza ajabu ni kwamba Wakenya kweli wanaelewa msamiati huu, lakini wengi hawana hakika.
Wanaelewa.
Unamuuliza mtu tarishi ni nani? Anakwambia tarishi ni kama mtu wa barua barua hivi. Ni mtu ambaye anauelewa, lakini sasa hana hakika kwa sababu neno hili labda halitumiki sana katika maisha ya kawaida.
Kweli kweli.
Labda kwako tarishi nani?
Tarishi ni mtu anayehudumu afisini kwa kutuma kupeleka ujumbe, barua na pia anajulikana kama katikiro au mjumbe.
Ah, aha, aha.
Naam. Kazi yake ni kutumwa kupeleka barua, ujumbe afisini.
Na nakumbuka siku zetu tukiwa shuleni, kuna mtu ambaye alikuwa ameajiriwa mahususi kwa kazi hii na tulikuwa tunamuita office messenger siku hizo.
Kweli. Naam.
Lakini leo hii nyinyi na kizazi cha dijitali, ukitaka kutuma ujumbe labda kupitia arafa au ukatuma kupitia barua pepe au ukatuma kwa njia nyingine yoyote ya kidijitali.
Naam. Tumia simu.
Lakini ni vema kwamba tumesikia katikiro, tumesikia na kadhalika, lakini bado wapo hadi kufikia sasa, kwa sababu tuseme kwa mfano una hundi.
Naam. Wapo. Naam.
Wale ambao wamewahi kufanya kazi katika ofisi za kifedha, unajua kwamba hundi ni lazima uiwasilishe kwenye benki moja kwa moja.
Moja kwa moja. Naam.
Kwa hivyo huyo mtu ambaye anatumwa kwenda kuwasilisha barua kama hiyo au hata ile hudi, bado tutamwita tarishi, tumuite katikiro.
Tarishi. Katikiro. Yote nakubalika.
Naam. Aha.
Naam.
Safi sana.
Naam.
Machinga wa Kenya hawakumjua huyo ni nani.
Machinga wengi nimewauliza lakini wakashindwa.
Ehe.
Ni mtu anayeuza bidhaa rejareja na mara kwa mara hutembea kwa miguu huku na kule kuwatafuta wateja.
Ehe.
Unapoenda kule mjini, wapo wengi kwenye magari wanauza bidhaa zao.
Wapo wengi katika lugha ya King'eng'e wanamuita hoka, pia huitwa machinga.
Hoka. Machinga kama naam.
Ehe. Kwa hivyo tofauti ya huyu machinga ambaye anauza bidhaa rejareja na mchuuzi ni nini? Kwa sababu utapata kwamba mchuuzi pia anauza vitu rejareja, machinga pia anauza vitu rejareja, lakini kama ulivyosema ni kwamba tofauti yao ni kwamba huyu machinga bidhaa zake anatembeza tembeza.
Rejareja. Naam. Naam.
Na mimi kule kwetu Thika wananifurahisha sana. Wakati mwingine Kiswahili kinawachenga sana, unasikia bado yuko huko kwenye gari anakwambia tropical biscuit usiwa.
Maji baridi.
Yaani badala ya uziwa, bingwa anasema usiwa.
Naam.
Sasa kwangu mimi ambaye ninauelewa kidogo wa Kiswahili ninajua kwamba kuhusia mtu ni kumpa wosia.
Naam. Na pia mwalimu, kuna mchuuzi na kuna mchukuzi. Huwa inakanganya sana Wakenya.
Ehe. Ah, kweli.
Mchukuzi ndiye hamali na pia ndiye mpagazi.
Ehe. Ehe.
Yeye hufanya kazi ya kubeba mizigo kwa malipo. Hiyo ndio kazi yake kule.
Ah. Lazima abebe mabegani au hata anaweza akabeba kwa kuburuta mkokoteni au rukwama, anaweza akabeba au hata toroli ile baru akawa anasukuma sukuma.
Naam. Kwa kuvuta mkokoteni. Naam. Naam.
Ah, kwa hivyo ipo tofauti ya
Kwa hivyo ipo tofauti kati ya mchuuzi na mchukuzi.
na mchukuzi.
Huwa inakanganya Wakenya sana. Kwa hivyo mchukuzi ama hamali ama mpagazi, yeye kazi yake ni kubeba mizigo kwa malipo.
Ehe. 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 Ehe.
Ukienda kule sokoni, kule mijini, wapo wengi sana.
Utawapata sana. Bawabu nani huyu?
Bawabu. Bawabu kikawaida ni mlinzi wa mlangoni.
Ehe.
Unapoenda kule shuleni, hospitalini, kwenye afisi, wapo bawabu ni mlinzi wa mlangoni.
Ehe.
Angalau 70% ya Wakenya wanafahamu bawabu ni nani. Inapendeza.
Aha, kweli.
Naam. Mwisho kabisa tunaye topasi na pia tunamuita chura.
Ehe. Ehe.
Yeye hufanya kazi ya kusafisha Choo au kazi ya kuokota taka mjini.
Ehe. Ehe.
Tunamuita topasi au pia tunamuita chura.
Chura. Ehe.
Naam.
Na sijui Wakenya hilo pia limewakanganya sana.
Kuna mmoja alipata
Kuna mmoja alipata, lakini wengine nikasikia wakisema kwamba huyu topasi labda ni mtu anayepiga pasi na kadhalika.
pasi.
Mwenye kupiga pasi huyu ni dobi.
Dobi.
Au sio?
Naam.
Huyu ni dobi ambaye anafanya kazi za kufua, kupiga nguo pasi na kadhalika kwa malipo.
Kwa malipo. Naam.
Hilo muhimu sana. Watu na kazi zao, ninadhani kwamba kila mtu ana shughuli zake ambazo wanafanya. Wananiita mwalimu. Kwa hivyo katika shughuli za ualimu ni yule ambaye yuko labda madarasani akifunza, na si lazima iwe kwamba ni madarasani, hata kule nje.
Anafunza
Hata Yesu mwenyewe alikuwa anamuita mwalimu na kadhalika.
mwalimu, mwalimu. Ndio hivyo.
Quinto Wafula, sijui kama una msamiati wa watu na kazi zao, unaweza ukatuongezea kidogo tujifunze?
Naam. Naam, manake mimi ni mwanafunzi kule shuleni na sisi shuleni tunafunzwa na wahadhiri.
Ehe, kwa hivyo huyu mhadhiri ni mwenye kutoa mihadhara kwa wanagenzi.
Naam.
Aha, binti,
Naam.
lipi ambalo utatuongeza katika hili la watu na kazi zao?
Kuna ule ambaye anaitwa kungwi.
Kungwi. Aha, na anafanya kazi gani huyu kungwi?
Anafunza wanadada.
Ehe.
Anafunza wanadada wale ambao wanataka kuingia katika ndoa.
Aha. Zamani hizo kina dada walikuwa wanakwenda kufunziwa kule unyagoni. Na sasa makungwi walikuwa wanapiga shughuli huko, wanawafunza. Na mimi nitie nyongeza, miaka yangu inaniruhusu kumzungumzia ngariba.
Ngariba.
Vijana wakifikisha umri wa kupashwa tohara, basi wanapatana na makali ya kisu cha ngariba.
Lakini hiki kizazi cha sasa wengi wanapashwa tohara wakiwa wadogo.
Hata wangalipashwa tohara wakiwa wadogo au wabichi kiasi gani, huyu mwenye kufanya hii shughuli iwe hospitalini au katika shughuli za kitamaduni, bado ni nani?
Ehe. Naam. Iwe wapi? Naam. Ngariba.
Bado ni ngariba.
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 Na ninajua kwamba Wakenya pia wamesikia mara nyingi ikisemwa kwamba usiwatukane wakunga na uzazi ungalipo.
Ungalipo.
Ngalipo.
Wajua watu hudhani kwamba mkunga ni wale tu kina mama wa zama hizo ambao walikuwa wanawasaidia kina mama wengine kujikopoa, yani kujifungua.
Naam.
Lakini hata yule ambaye yuko hospitalini, midwife katika lugha ya King'eng'e, yule ambaye yuko hospitalini na anasaidia kina mama kujifungua, basi ni bado ni mkunga.
Naam. Ngariba.
Na unapewa tahadhari, usije ukawatukana wakunga na uzazi ungalipo.
Uzazi bado ungalipo.
Ungalipo.
Usimtukane mamba na bado hujavuka nini? Bado hujavuka daraja au hujavuka mto.
Daraja ama mto. Naam.
Naam, asante sana Nelson Mweleza kwa kitengo hicho.
Nashukuru.
Bila shaka siku zote inaridhisha kwa sababu ni kitengo ambacho kinatufunza mengi katika msamiati tunaotumia kila siku. Leo nimewaleta marafiki zako hapa ambao ni hirimu yako Quinto Wafula na Grace hapa.
Wanapendeza kweli kweli. Naam.
Hao ni mabingwa na wakereketwa kutoka pale chuoni Mount Kenya ambao wanahakikisha kwamba Kiswahili hakifukuzwi, kinatukuzwa.
Natukuzwa.
Naam.
Kinatunzwa pia.
Naam, kinatunzwa. Binti Grace, kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tunazungumza kuhusu ni kipi ambacho tunafaa kufanya katika vyuo vyetu ili kukuza Kiswahili kwa wingi, na ulikuwa na kauli zito sana, ukasema kwamba wacha tuwe angalau na somo moja.
Naam.
Kama ni wanahabari, tuwe na somo moja ambalo linazungumza kuhusu msamiati wa wanahabari kwa mfano. Iwapo ni mainjinia, wacha tuwe na msamiati wa mainjinia wafunzwe Kiswahili, kwa sababu huyu injinia akitoka pale chuoni haendi kuzungumza na mainjinia wenza, anakwenda kuzungumza nasi sisi watu wa kawaida. Wakati mwingine istilahi ambazo wanatumia katika taaluma ya uinjinia sisi hatuzielewi. Anakuja anajaribu kutueleza kwa Kiswahili. Daktari nikienda kwake ninamwambia kwamba mimi naumwa na jicho, ninaumwa, hawezi kunitolea yale majina mazito mazito. Atajaribu kueleza kwa Kiswahili. Kwa hivyo tuwe na Kiswahili kwa madaktari. Ukasema pia sherehe kuu kuu pale vyuoni zisifanyike tu kwa Kiswahili. Na hili linapendeza. Huko umemalizia kauli hiyo, ulikuwa unazungumzia hilo la sherehe kufanyika kwa Kiswahili.
Naam.
Naam.
Ukitazama sherehe kwa sana sana huwa hata ile mipangilio yake huwa wanapanga ile ratiba kwa lugha ya Kimombo.
Ehe.
Na zile ratiba kwa huwa zinapewa wale ambao wamekuja katika ile sherehe kusoma, na wengi wetu ni wazazi ambao ni wazee, pengine hawaelewi.
Ehe. Mhm.
Unakuta kwamba Hasa katika ule wakati, mimi napenda kufuatilia wakati. Hasa ule wakati wameweka pale kwa lugha ya Kimombo kuanzia 7 am to
To 1:30 p.m.
1:30 pm. Na ule mzazi pengine hakwenda shule, haelewi ile saa. Ni vyema wakipangilia ile mipangilio yao kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu ukimwekea ile saa 7 mchana atajua kwamba ni saa 7 mchana.
Atajua ni saa 7 mchana.
Naam.
Aha. Quinto Wafula, kauli zito hapa kutoka kwa dadangu mdogo.
Naam.
Sijui wewe nao unaona ni lipi ambalo tunafaa kufanya na hatufanyi katika vyuo vyetu kwa jumla. Na wajua ana bahati kwamba amepitia katika vyuo viwili. Ameniambia awali alikuwa katika chuo kikuu cha Chuka, alitaka kuondokea Pwani, akaja katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Kwa hivyo ameona mambo.
Naam.
Unadhani ni lipi ambalo hatujafanya na tunafaa kufanya? Wiki iliyopita tumekuwa pale MKU tukapiga shughuli katika kipindi cha tasnia ya elimu, na nikapenda sana jinsi ambavyo wanafunzi wanajituma.
Naam.
Ila kile ambacho hakikuniridhisha ni idadi ya wanafunzi waliohusika katika kipindi chenyewe, kumaanisha kwamba ni wachache tu ambao walisikia mshawasha wa kuja kushiriki katika kipindi cha Kiswahili. Tungalikuwa labda tunasema kwa Kizungu, wangalikuwa wengi.
Naam.
Sijui kauli yako gani, Quinto?
Nakumbuka majuma kadhaa yaliyopita kunayo kazi fulani ambayo nilikuwa naandika maombi na nikafika mahali wakaniambia please attach a 2 minutes video in English. Kwa hiyo nikahisi kwamba hapo, na nikaenda kuangalia kwenye mtandao wangu wa YouTube, sioni video yote ambayo nimefanya ya Kizungu. Kuna mengi sana ninafanya kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa hiyo nadhania kwamba vile vile hata katika vyuo vyetu vikuu kunacho chuo fulani ambacho kunaye mwanafunzi aliandika makala kwa lugha ya Kiswahili, kisha akaomba yachapishwe katika website ya shule, lakini akaambiwa kwamba manake chuo hicho ni cha kimataifa, haitachapishwa, tafsiri kwanza kwa Kizungu
Wachapishe.
ndipo ichapishwe. Nikahisi kwamba Kiswahili hapo hakifanyiwi haki sana.
Kweli.
Manake ukiniambia ni sasa ni tafsiri katika lugha ya Kizungu, wakati mwingine sitataka tena kuandika kwa lugha ya Kiswahili, manake nitajua kwamba.
Ni kweli.
Kwa hivyo nahisi kwamba tuwe na blogi ambazo zitakuwa zinaandika vile vile kwa lugha, zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, vile vile jinsi amesema kwamba mikutano iwe, hata ikiwezekana barua ziwe zile newsletters, ikiwezekana ziwe zinaandikwa katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Hapo ndipo tutakapoanza kujifunza polepole na vile vile kusaidia makuzi ya lugha ya Kiswahili.
Katika pumzi zizo hizo, miaka miwili iliyopita, Nelson Mweleza ilisema afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali, Office of the Auditor General, ikasema kwamba ripoti zote za ukaguzi huu ambazo zinafanywa zichapishwe kwa lugha zote, kwa sababu lugha zote Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu alikuwa anadai wakati huo kwamba ripoti hizi huwa zinaandikiwa mwananchi wa kawaida, na ni vema tuandike kwa Kiswahili na tuandike kwa Kiswahili hata kama ni chepesi chepesi, ndiposa tuelewe. Kwa hivyo ninakuunga mkono katika hili unalosema kwamba tuwe angalau na nafasi ambapo Kiswahili pia kitafanya nini. Kumbuka kwamba katiba ya Kenya huwa inatambua lugha tatu kama lugha rasmi, natambua Kiswahili, Kiingereza na lugha ishara. Kwa hivyo lugha hizi zote lazima zitumike sawa bin sawa.
Lugha ishara. Naam.
Nelson Mweleza, ni siku chache tu tangu utoke vyuoni. Kwa hivyo ninajua pia kwamba unakumbuka mliofanya ambao hamkustahili kufanya na ndio mengi, na unakumbuka mliofanya ambao mlifaa kufanya.
Naam. Naam. Kweli kweli kabisa. Utakataa.
Sijui utasemaje tukimalizia kwa sekunde za kuhesabu, lipi ambalo tunaweza tukafanya ili kukuza na kupatia Kiswahili nafasi zaidi katika vyuo vyetu?
Naam. Naam, kivyangu mdarisi, nadhani kwamba Kiswahili hakijaweza kushirikishwa vilivyo. Hakuja kuwa na ile hamasa ya kuendeleza Kiswahili na kushirikisha wanafunzi kukumbatia Kiswahili, kukubali Kiswahili, kuongea Kiswahili. Wengi wetu tumepotelea katika lugha ya King'eng'e. Kwa hivyo inakuwa vyema zaidi kule shuleni wanafunzi wakija na makundi ya kuendeleza Kiswahili, wanaandika, wanachapia, wanapakia nakala zao katika mitandao ya kijamii, na hata Wakenya wanapo sakura sakura kule mtandaoni wanapata kusoma nakala. Na pia walimu ama wahadhiri kule vyuoni itakuwa vyema sana wakipigia Kiswahili mpato, waweze kushirikisha wanafunzi wote kwa jumla.
Aha.
Naam.
Asante sana, kauli nzito sana hapo, kaka mdogo Nelson Mweleza.
Naam.
Tunamalizia malizia sasa, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wetu umekwisha kutupa kisogo, lakini hatuwezi tukaondoka kwenye kikao hiki kabla Ya kuwaaga hata watazamaji. Ninajua kwamba mna wenzenu kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, mna wenzenu ambao mnatangamana nao pia katika mitandao ambao ni wapenzi wa Kiswahili. Kwa sekunde za kuhesabu, Quinto Wafula, kauli yako ya mwisho gani?
Kauli yangu ya mwisho na hii muendee HOD Bwana Josephat Githua, tunaomba vile vile mwalimu, ikiwezekana mtaala uweze kuangazia vile vile Kiswahili kwa wanahabari.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni ombi langu hapa nikiwa katika runinga TV47.
Ehe.
Tafadhali Bwana Githua, vile vile wale ambao wote tunasaidiana kukuza Kiswahili tuendelee kufanya hilo, maanake tunalofanya linafurahisha sana tunapokuza Kiswahili.
Ehe. Safi sana, kauli nzito. Ninajua kwamba huyo rafiki yangu Bwana Josephat Githua amekwisha kusikia, ni shabiki shakiki wa Ulingo wa Kiswahili.
Naam.
Dadangu mdogo, sijui kauli yako ya mwisho gani?
Kauli yangu ya mwisho nataka tu iende wanafunzi wote, wanagenzi, wale watu ambao kwa hivi sasa wanataka kujua Kiswahili lakini hawajui waanze wapi.
Aha.
Pale katika chuo chetu cha Mount Kenya kuna chama cha Kiswahili, vile vile kuna kile kikundi cha wanahabari.
Ehe.
Tafadhali naomba waingie pale wajifunze Kiswahili pamoja na sisi.
Ehe. Aha.
Naam.
Naam, asante sana. Muda nao ndio huo umekwisha kupaa na kwenda. Mtazamaji, ndivyo mambo yamekuwa katika kipindi chetu cha leo cha Ulingo wa Kiswahili. Leo nikisema na chipukizi hawa wanahabari chipukizi ila wapenzi sana wa lugha ya Kiswahili. Nimekuwa naye Grace Kathanje kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, na hali kadhalika ninaye Quinto Wafula kutoka chuo chicho hicho cha Mount Kenya. Asanteni sana kwa kufika. Kadhalika nimekuwa naye bwana mdogo Nelson Mweleza, huyu ni mzalishaji wa kipindi chetu au kitengo.